Tunaanzia jijini Dodoma. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema amewaacha William Lukuvi na Profesa Palamagamba Kabudi katika baraza la mawaziri kwa sababu ya umri, hivyo atafanya nao kazi kwa ukaribu ili kuweza kuwasimamia mawaziri. Rais amesema Profesa Kabudi amefanya kazi vizuri katika kuongea na mashirika ya kimataifa, hivyo atabaki kuongea na kushughulikia mikataba ya kimataifa. Amekanusha uvumi kuwa Lukuvi aliyekuwa waziri wa ardhi alitaka kugombea urais mwaka 2025. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema amewaacha William Lukuvi na Profesa Palamagamba Kabudi katika baraza la mawaziri kwa sababu ya umri, hivyo atafanya nao kazi kwa ukaribu ili kuweza kusimamia baraza zima la mawaziri. Akiendelea kuongea, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kumekuwa na uvumi kuwa William Lukuvi ameandaliwa kuja kuwa spika wa bunge baada ya kutoteuliwa katika baraza la mawaziri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekanusha uvumi huo akisema William Lukuvi atafanya kazi naye ili kuwasimamia mawaziri. Pia amesema Lukuvi sio mtu aliyekuwa na harakati za kugombea urais mwaka 2025. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amesema kumekuwa na uvumi kuwa William Lukuvi ameandaliwa kuja kuwa spika wa bunge baada ya kutoteuliwa katika baraza la mawaziri. Rais Samia amesema kuwa amekanusha uvumi huo akisema Lukuvi atafanya naye kazi ili kusimamia mawaziri. Pia amesema Lukuvi sio mtu aliyekuwa na harakati za kugombea urais mwaka 2025. Na katika ajali iliyotokea huko Simiyu, takribani watu 14 wamefariki dunia papo hapo na wengine kadhaa wamejeruhiwa baada ya magari yaliyokuwa yakisafirisha kugongana. Kati ya waliofariki wamo waandishi wa habari watano waliokuwa katika msafara wa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Ajali imetokea eneo la Busega, barabara ya Mwanza Musoma. Mkuu huyo wa mkoa amelazimika kuahirisha ziara yake iliyolenga kupokea miradi wa madarasa. Ni taarifa kutoka mkoani Simiyu. Takriban watu 14 wamefariki dunia papo hapo, wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya magari yaliyokuwa yakisafirisha kugongana. Taarifa kutoka huko mkoani Pwani, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Mwakinyo Nyigesa amesema tukio limetokea Januari 10 mchana katika kijiji cha Pongo Msungula, Msata. Watu hao waliokota chuma kinachozaniwa kuwa ni bomu kwa lengo la kuuza kama vyuma chakavu, ambapo kililipuka mikononi mwao na kusababisha vifo. Waliofariki dunia katika tukio hilo ni Asmani Ramazani mwenye umri wa miaka 20, Maneno Amisi mwenye umri wa miaka 23 na Abdalla Rajabu mwenye umri wa miaka 21. Mwakinyo ametoa agizo la wanaojihusisha kuuza vyuma chakavu kuwa waangalifu. Ni taarifa kutoka mkoani Pwani. Watu watatu wafariki kwa kulipuka na kitu kinachozaniwa kuwa ni bomu. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Mwakinyo Nyigesa amesema tukio hilo lilitokea Januari 10 mchana katika kijiji cha Ponge Msungula, Msata. Na katika teuzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua muhifadhi William Simon Mwakilema kuwa kamishna wa hifadhi wa Shirika la Hifadhi la Taifa Tanzania TANAPA. Kabla uteuzi, Mwakilema alikuwa naibu kamishna wa hifadhi TANAPA, anachukua nafasi ya Daktari Alan Abet Kijazi aliyeteuliwa kuwa katibu mkuu Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maendeleo na Makazi. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amemteua muhifadhi William Simon Mwakilema kuwa kamishna wa hifadhi wa Shirika la Hifadhi la Taifa Tanzania TANAPA. Na katika tafiti, watafiti wa Imperial College of London wamebaini watu wenye T cells nyingi wana uwezekano mdogo wa kupata virusi vya corona. T cells ni kati ya seli nyeupe nyeupe damu ambazo husaidia kuleta kinga mwilini. Wamebaini mwili unapokuwa umeathiriwa na aina nyingine ya virusi kama kwenye mafua ya kawaida, huzalisha kiasi kikubwa cha T cells kuulinda mwili kujikinga na virusi aina ya COVID-19. Hata hivyo, watafiti hao wanasema namna sahihi ya kujikinga na corona ni kupata chanjo kamili na booster. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza. Watafiti wa Imperial College of London wamebaini watu wenye T cells nyingi wana uwezekano mdogo wa kupata virusi vya corona. T cells ni kati seli nyeupe za damu ambazo husaidia kuleta kinga ya mwili. Na wanasayansi wakiendelea katika utafiti uliofanywa na wanasayansi wa shirika la kimataifa la ofisi ya saratani IARC umebaini pombe kali gongo inatengenezwa nchini Tanzania chang'aa na Kenya kasasu ya Malawi zinasababisha saratani ya tumbo hususan kwa wanaume.
Utafiti unaohusisha watu 1279 waliolazwa kukingana na saratani ya tumbo na 137 waliougua saratani nchini Tanzania, Malawi na Kenya walichunguzwa. Aina ya pombe ya kienyeji walizozitumia ikakutwa ni gongo. Mwaka 2020 saratani ya tumbo ilisababisha vifo vya watu 544,000 duniani. Saratani hiyo ni nadra Afrika Magharibi, ilihali imeshamiri kusini mashariki mwa Afrika. Ni katika utafiti uliofanywa na wanasayansi shirika la kimataifa utafiti wa saratani IARC umebaini pombe kali ya gongo inayotengenezwa nchini Tanzania, chang'aa nchini Kenya na kasasu nchini Malawi zinasababisha saratani ya tumbo hususan kwa wanaume. Na taarifa kutoka nchini Uswisi, wanajeshi wametakiwa kutumia Threema, mtandao wa Uswisi, kuwasiliana kiofisi na kibinafsi ili kuwa na ulinzi wa taarifa zao. Mitandao ya WhatsApp, Telegram na Signal imepigwa marufuku kwa kuwa haikidhi mahitaji ya kiusalama nchini humo. Jeshi litagharamia gharama za kudownload Threema ambayo ni dola za Kimarekani 4.35, shilingi 898. Aidha, haijakutajwa adhabu atakayepewa mtu atakayekiuka agizo hilo. Ni taarifa kutoka Uswisi, wanajeshi wametakiwa kutumia Threema, mtandao wa Uswisi, kuwasiliana kiofisi na kibinafsi ili kulinda usalama wa taifa la Uswisi. Na taarifa kutoka nchini Somalia, viongozi wa kisiasa wamefikia makubaliano ya kukamilisha uchaguzi wa bunge kufikia Februari 25 baada ya kucheleweshwa kwa muda wa kufikia udhibiti wa taifa hilo. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, hatua hiyo imefikiwa baada ya makubaliano ya siku kadhaa ikiongozwa na Waziri Mkuu Hussein Roble na kuhudhuriwa na viongozi wa majimbo. Taarifa iliyotolewa baada ya vikao hivyo imesema uchaguzi unaoendelea na wabunge nchini utafanyika kati ya Januari 15 mpaka Februari 25 mwaka huu. Robo na Rais Mohamed Abdul Mohamed wamekuwa wakijibizana kutokana na kucheleweshwa kwa zoezi hilo, hali iliyozua wasiwasi na kutokea kwa ghasia nchini humo. Ni taarifa kutoka nchini Somalia, viongozi wa kisiasa wamefikia makubaliano ya kukamilisha uchaguzi wa bunge kufikia Februari 25 baada ya kucheleweshwa kwa muda na kutishia udhibiti wa taifa hilo. Na katika michezo na burudani, katika ratiba ya bingwa wa Tanzania Simba Sports Club, yeye kuanzia Januari 17 baada ya kutoka kucheza kule Zanzibar katika fainali ataanguka katika ardhi ya Tanzania bara. Katika Januari 17 Simba Sports Club atarudi katika ligi ya VPL au kwa sasa ni NBC Premier League. Simba Sports Club atakutana na Mbeya City huko jijini Mbeya. Januari 22 Simba Sports Club atatoka jijini Mbeya mpaka pale Turiani Morogoro kwenda kukabiliana na wakatamiwa kutoka pale Turiani Morogoro, Mtibwa Sugar. Januari 26 Simba Sports Club ataruka mpaka Bukoba Kaitaba huko kukutana na Kagera Sugar. Huku Januari 30 Simba katika kombe la Azam Federation atacheza pale jijini Dar es Salaam. Tarehe 3 Februari Simba Sports Club atacheza na Prison pale katika uwanja wa Benjamin William Mkapa pale jijini Dar es Salaam. Huku Februari 6 Simba Sports Club atacheza na Mbeya Kwanza pale pale katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba atabaki Februari 13 akicheza mechi ya kimataifa akiwakaribisha wanaume kutoka kule Ivory Coast ASEC watatua jijini Dar es Salaam kukaribiana na Simba Sports Club katika kombe la shirikisho. Februari 20 Simba Sports Club atacheza na USGN katika kombe la kimataifa la shirikisho. Simba Sports Club atacheza na Berkane, timu anaichezea huyo ni Clatous Chota Chama. Simba atacheza ugenini kule kwa fatao wa Morocco kule kwao Februari 27. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine,